Uongozi wa klabu ya soka ya Azam FC umekanusha uvumi kuwa ndio umekwamisha zoezi la uhamisho la mchezaji Faridi Musa kwenda klabu ya Dipotivo Tenerife ya Hispania. Tupate taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa mtendaji mkuu wa Azam FC Saad Kawemba, uongozi wa klabu umetoa baraka zote kwa nyota huyo, ikiwemo kuwasilisha kibali cha ridhaa ya kumhamisha, yaani ITC. Licha ya Tenerife kuhusika na kibali, bado uongozi wa Azam FC unaendelea kufuatilia kwa karibu swala la Farid ili aweze kufikia ndoto zake.
Huu ni msimamo wetu na hatutobadilika hata kidogo. Status yake ni swala la kibali chake cha kufanya kazi. Hiyo ndio status yake ambayo ndiyo kinachoshughulikiwa na wenzetu wa Tenerife. Kipo nje ya uwezo wa Azam FC, lakini tunatoa ushirikiano wote unaohitajika ili aende.
Winga huyo wa Azam FC alifuzu majaribio yake aliyofanya kwa wiki 3 mwezi Mei mwaka huu, na klabu yake iliamua kumtoa mkopo ikikubaliana kulipwa pesa endapo klabu hiyo itamuuza mchezaji huyo kwa timu nyingine. Katika hatua nyingine, Kawemba ameeleza adhabu ya shilingi milioni 3 walizotozwa kutokana na kutokamilisha masharti ya nembo za wadhamini wa ligi.
Klabu inahitaji kujiendesha kibiashara zaidi, inahitaji sponsors. Kwa kama kuna klabu ingine haina sponsor, tulisema hauna mtu, then kwa nini usimvae ukampa more mileage huyo mdhamini? Lakini sisi tuna mtu ambaye au tuna kampuni ambayo itachukua hiyo nafasi. Sasa ni muhimu, tutajieleza itapokuja barua, tutaandika tu kwa nini hatuvai na
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel 10.